Mswada wa takwimu ni mswada ambao umepitishwa na Bunge la 19 na kama inavyofahamika, lakini mswada huu unakuja kufuta sheria ya takwimu ambayo mswada huu unataka ukiwa sheria kama rais akisaini, utaanzisha Ofisi ya Taifa ya Takwimu, Bodi ya Takwimu na kuweza kufanya kwamba Tanzania kuwepo kuna, kwa lugha rahisi naweza kusema kwamba kuwepo kuna chombo ambacho kinasimamia takwimu zote zinazotolewa, ziwe zinatolewa na vyombo vya serikali, mtu binafsi au serikali yenyewe. Kwa hiyo itakuwa inasimamia kwa ujumla. Kwa upande wangu mimi ninavyoona, faida zingekuwepo kama mswada ungekuwepo mzuri, kwa sababu ingesaidia watu wasipate zile takwimu za uongo zinazopikwa. Tunafahamu kwamba watu wengi wanaenda wanajitengenezea takwimu za uongo. Hata wanafunzi wa vyuo vikuu wanaenda wanajitengenezea tu dissertation vyao wanaibaiba. Haitokei tu vyuo peke yake. Hata kwenye mataasisi makubwa wakati mwingine wanakuwa hawatoi takwimu ambazo ni nzuri na zinaweza zikaonyesha angalau makadirio ya hali halisi. Lakini kwa sababu ina matatizo makubwa na inazuia uhuru wa vyombo vya habari na inafanya kuwepo kuna chombo kimoja ambacho ndo kinafuatilia hizi takwimu na kuhakikisha kwamba nini kinamfikia mwananchi wa kawaida, itamfanya mwananchi wa kawaida awepo anakosa taarifa mbalimbali zinazomhusu yeye za kitakwimu. Kwa mfano, kama mwananchi anatakiwa afahamu hali ya afya nchini ikoje, hali ya elimu ikoje. Kwa mashirika kama Haki Elimu wapi yatakosa uhuru wa kutoa zile taarifa zao kutokana na tafiti wanazozifanya. Mbali na hapo, tutakosa taarifa ambazo zinasaidia maendeleo ya nchi. Mtazamo wetu umekuwa ni kwamba mswada huu haufai, na ndio maana tumefika hadi hatua ya kumuomba Mheshimiwa Rais, na tunazidi kumuomba na kumsisitizia kwamba mswada huu haufai na sio mzuri kwa taifa, kwa maendeleo ya taifa. Mbali na huu mswada, tunafahamu mswada mwingine uliopitishwa ni mswada wa makosa ya mtandao. Hii miswada yote miwili ina kitu kimoja ambacho kiko sawa, na chenyewe ni uvunjifu wa haki muhimu ya binadamu. Vinavunja uhuru wa mawasiliano, uhuru wa vyombo vya habari, na inavunja uhuru wa kupata habari.